Siri nyingi, moyo, moyo, moyo huu na siri nyingi. Marafiki watakutenga, ndugu watakuchukia, sababu ni moyo, moyo, moyo huu umebeba mengi, moyo huu unakatisha tamaa, moyo huu una vikwazo vingi, una siri nyingi, moyo, moyo, moyo huu. Moyo, moyo huu umebeba mengi, moyo huu
Game mimi na wewe lazima tunawashinda.
unakatisha tamaa.
Game gani? La nyoka, la farasi, la nini?
Ni game la uhalisia kabisa, kama tulivyoongea kwenye simu.
Kuwa na amani. Messi ni shenge uwanjani, tarajia ushindi.
Unajua ulisemalo, na sina hofu na Messi. Kwa mimi ndio refa, basi nitajua jinsi gani ya kuchezesha ili ushindi upatikane.
Kabla ya yote, ingiza mkono mfukoni, hata kama nikienda kuumia mguu kule uwanjani, ninacho cha kunitibia.
Monica, nimejiandaa. Subiria SMS fupi ya uthibitisho kwenye simu yako.
Nasubiri kipenga kutoka kwako ili mpira uchezeke vizuri.
Pokea simu, unataka mengine hapa.
Yes. Ndio, kipo tayari. Unaweza kuja kuchukua leo? Sawa, nakusubiri. Jasmine mpenzi wangu, yaani bado mambo ya nyuma yako ndani ya moyo wako. Usiwe hivyo.
Kwa hiyo unataka ninyamaze ile au unataka ajirudie kama?
Na kuahidi hayatokaa yajirudie tena.
Ah, sawa. Usitumie nafasi hiyo kuniumiza sababu unajua mimi nakupenda.
Promise you. Ni Jasmine. Samahani mpenzi wangu. Nina shida
Shida gani?
ya pesa kama 200,000. Jasmine, ninadaiwa kodi ya nyumba. Lakini isitoshe mavazi yangu yameshakuwa makuukuu sana. Kwa hiyo nataka ninunue japo suruali mbili ambazo zinaweza zikanistiri mimi kwa kipindi kidogo wakati naendelea kutafuta riziki.
Okay. Sawa. Bye basi nikutumie.
Yes, ma'am. Naiona thamani sasa ya penzi langu kwako.
Kawaida bwana, si unajua mimi nakupenda.
Naumia sana Jasmine unaponijali.
Usijali. Ah. Nafikiri itakuwa tayari.
Asante Jasmine.
Haya, karibu.
Sasa tunaona kwa ndugu yangu.
Mimi hapa muamala ushasoma.
Wewe.
Sasa cha kufanya. Yule ndio kile kitanda akija. Hakikisha anampeka kitanda chake pale na anakuachia mzigo wangu. Mimi naamini pesa zangu nitazikuta kwako zikiwa salama.
Hiyo sina wasiwasi tena.
Si ndio bwana?
Lakini sasa fanya mpango hata unitoe kidogo. Si unajua leo patupu hapa.
Wewe wangu, si unaelewa?
Hamna shida.
Siwezi kukuacha hivi.
Hamna shida.
Marafiki watakutenga, ndugu watakuchukia, sababu ni moyo, moyo umebeba mengi, moyo huu unakatisha tamaa, moyo huu una vikwazo vingi, una siri nyingi, moyo, moyo, moyo huu moyo huu una siri nyingi, moyo huu moyo huu una siri nyingi. Marafiki watakutenga, ndugu watakuchukia, sababu ni moyo, moyo, moyo huu unakatisha tamaa, moyo huu una vikwazo vingi, una siri nyingi, moyo, moyo, moyo huu umebeba mengi, moyo huu unakatisha tamaa, moyo huu una vikwazo vingi, una siri nyingi, moyo, moyo, moyo huu.
Unavunja mengi moyo, moyo. Marafiki watakutenga, ndugu watakuchukia, sababu ni moyo, moyo, moyo. Na siri nyingi. Oh, unavunja mengi moyo, ndugu watakuchukia, sababu ni moyo, moyo, moyo. Umebeba moyo unakatisha tamaa, moyo una vikwazo vingi, una siri nyingi, moyo, moyo.
Chino, unajua sikuelewi.
Kwa nini Lau?
Au unataka kumwambia Rehemu kinachoendelea? Maana juzi sijakuelewa kabisa misemo yako pale kijiweni.
Huo ni wasiwasi wako tu Lau. Kwani kama mimi nilikuwa nataka kumwambia, mimi ningeshamwambia kitambo sana.
Sikia. Usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa. Mimi ni mtu mzima. Alafu kama huo ulikuwa ndio mpango wako, mimi naomba usitishe. Maana mimi nisingependa tukakosana katika hili. Mimi na wewe ni marafiki kwa muda mrefu sana. Hivyo yule kilema asije akaja kutukusanisha. Sijui unanielewa?
Mimi nimekuelewa Lau. Kikubwa kuwa na imani na mimi. Alafu pia hebu jaribu kuwa mstaarabu na lugha zako. Kumbuka mimi ni wa kiume, hivyo haipendezi wewe unitishie.
My friend, sio kama nakutishia. Mimi nakueleza ukweli. Mimi sipendi ile kilema kalijua hili. Hii ni pati ya kimya kimya. Hivyo ingependeza tukasherehekea wachache. Au unaonaje?
Ila inaniuma sana. Lakini kwa vile wewe ni rafiki kwangu, inanilazimu siri hii kukaa nayo. Ila nakumbuka kuna wale usemi usemao siku zote adui yako huwa hatoki mbali. Kweli leo nimeamini hiyo.
Unamaanisha nini?
Hakuna usichokielewa Lau. Ukweli ni kwamba wewe ni mtu wa karibu sana na Rahimu, lakini kumbe urafiki wako kwake ni wa kinafiki, na siku Rahimu akilijua hili sijui itakuwaje, ila mimi nitabaki tu kwa mpenzi mtazamaji. Japo Lau ungechukua uamuzi wa kumtafuta mwanamke mwingine, halafu uache Rahimu na Maya waenjoy mapenzi yao, ingependeza zaidi.
Sikia. Yaani kwa hilo haliwezekani. Hata mimi mwenyewe pia natamani sana kuenjoy na Maya. Muda wa kilema umeshaisha. Hivyo ni bora akatafuta vile Maya zake huko mtaani, tena wataendana zaidi. Amwache Maya. Unaelewa? Rahimu.
Lau.
Ni aje aisee?
Shwari Chino.
Aisee, ama kweli jamaa haufi haraka. Yaani hasa hivi tunataka kukuzungumzia mzee.
Mlikuwa mnanizungumzia kwa wema kweli?
Aso kwa wema, maana unajua wewe ndio chumvi ya kijiweni. Yaani wewe kukosekana kijiwe kinapoa mbaya.
Lau. Mimi naona sasa wewe unafiki. Binafsi unafahamu kwamba wewe ndio kiungo mchezeshaji wa kijiwe chetu. Ukiwa haupo wewe, basi mambo yote huwa hayaendi vizuri. Sasa nimetokea kijiweni hapa, nikajikuta tu niko mpweke. Akili yangu ikanituma lazima mtakuwa huko, na ndivyo ilivyokuwa.
Tuko poa bwana.
Kinyonge sana rafiki yangu. Yaani siku kadhaa hizi nimeshindwa kukuelewa kabisa. Una tatizo gani? Kama kuna jambo aliko sawa hapa, jaribu kutushirikisha. Lau, wewe unamwonaje huyu jamaa kabadilika kinyama?
Ni kweli Raimu. Mimi mwenyewe nimekuja hapa nimemwambia hivyo hivyo kwamba Chino leo hauko sawa. Au uongo Chino?
Marafiki watakutenga, ndugu watakuchukia, sababu ni moyo, Tamaa, moyo huu una vikwazo vingi, una siri nyingi. Moyo, moyo, moyo